Impeachment haitasaidia sisi mwananchi wa kawaida. Tunaombea serikali na Kenya mzima ikuja kitu kimoja, amani ikue na idumu, na itakuwa amani na itakuwa baraka kwa sisi wananchi. Na hiyo ndio naombea serikali yetu. Hata naombea mpaka wale wabunge ambao wako pale, mpaka seneta wetu wabadilishe nia. Tunawaombea wajenge nchi, kwa maana mambo ya impeachment haiwezi jenga nchi, inasambaratisha.
Tunasisitiza ya kwamba viongozi wetu wa makanisa waende wajifunze neno la Mungu, isipokuwa wasisukumwe kwa nguvu. Yaani kusukuma kwa nguvu hiyo itasababisha watu wa Mungu waache maneno ya Mungu, sababu ukisukuma kanisa sana, labda huyo kiongozi ako na watu 1,000 atawachana na maneno ya Mungu, na kisha waache neno la Mungu, hao watu watapotea.
Tukiungana sote, inji na kanisa ama serikali na watu wa kanisa, tutakuwa vizuri.
Tuka sana ati kuna mambo ya impeachment imefuatwa namna gani? Hiyo ni code of conduct. Kuna watu wame nyanja ama fields mbalimbali kufatana na mambo ya corruption. Bunge ilifata katiba. In Kenya we have a constitution and that constitution must be followed accordingly.